Karibu tena katika chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, ni kuombe uweze kusubscribe ili usiweze kupitwa na mada yoyote ambayo nitaweza kuiweka kwenye chaneli hii. Na leo nitakwenda kuzungumzia kitovu kutangulia wakati wa uchungu. Na watu wengi wanaweza wakawa hawaelewi kama kuna tatizo kama hili, lakini lipo na linapelekea watoto wengi wanapoteza maisha. Ndio maana nimeweza kusema nilizungumzie siku ya leo. Kuna mama wengi ambao washapoteza watoto wao kipindi wakiwa kwenye uchungu, kutokana na kwamba vitovu vya watoto vinakuwa vinatangulia, vinakuwa vinatangulia. Na tunafahamu kwamba kazi ya kitovu cha mtoto inakuwa ni kupeleka oxygen, kupeleka chakula na kufanya mawasiliano yote kati ya mama na mtoto yanafanyika kupitia hiki kitovu. Kwa hiyo kitovu kinapokuwa kimetangulia kinakuwa kina hatari kubwa ya kubanwa. Kinapobanwa, na kwa sababu kichwa cha mtoto kinashuka na kitovu kimetangulia, kichwa cha mtoto kitabana kitovu kati ya kutakuwa na kubanwa kati ya kichwa cha mtoto na nyonga za mama. Kwa hiyo kupelekea kwamba kukata mawasiliano yote ambayo yanakuwa yanafanyika. Kwa hiyo damu itashindwa kupita vizuri, damu iliyobeba oxygen ambayo inaenda kwa mtoto, na hivyo kupelekea mtoto kutokosa oxygen na baadaye mapigo yake ya moyo kwenda vibaya, na baadaye kama anakuwa hajawahiwa mtoto huyu anaweza akapoteza maisha. Kuna vitu vingi ambavyo huwa vinapelekea tatizo hili kuweza kutokea. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kaongeza uwezekano wa mtu kupata tatizo hili la kitovu kutangulia ni maji mengi yanayomzunguka mtoto ambayo tunaita polyhydramnios. Mama akisha kuwa na maji mengi, mimba yake ikiwa kuna maji mengi yanayomzunguka mtoto kwenye ile chupa, maji yaliyopo ndani mule yanakuwa ni mengi sana. Hii inapelekea kwamba kile kitovu kiweze kusogea huku na huku, na baadaye chupa ile ikipasuka, kile kitovu kina uwezekano wa kutangulia na baadaye kubanwa na kuleta matatizo ambayo sio mazuri. Lakini pia kitu kingine kinaweza kusababisha tatizo hili ni kitangulizi cha mtoto kuwa tofauti na kichwa. Kwa mfano kitangulizi kikawa ni miguu ama ni uso, kitu ambacho ni tofauti na kichwa, kikitangulia, kikiwa ndo kitangulizi wakati mama akiwa kwenye uchungu, kinaweza kikasababisha tatizo hili la kitovu kutangulia. Lakini hapo mambo mengine, kwa mfano mtu mwenye uvimbe kwenye nyonga, the pelvic tumors, zinaweza zikapelekea vitovu kutangulia. Yapo matatizo mengine, kwa mfano chupa imepasuka kabla ya uchungu, hii tunaita premature rupture of membrane. Kuna wamama ambao chupa zao huwa zinapasuka kabla ya uchungu. Hii inaweza ikaongeza uwezekano wa mtu kupata tatizo hili la kitovu kutangulia. Lakini zipo sababu nyingine, kwa mfano mama chupa yake imepasuliwa na wataalamu wa afya pindi anapokuwa ameenda hospitali kwa ajili ya kujifungua, na hii inakuwa imepasuliwa labda kwa sababu tofauti tofauti, labda uchungu wa mama umekuwa umechelewa sana, umekaa kwa muda mrefu. Chupa ile ikipasuliwa kuna uwezekano wa kitovu kuweza kutangulia. Na sababu nyingine nyingi tu ambazo zinaweza zikapelekea shida hii kutokea. Na inapotokea tatizo hili, wataalamu wa afya wanajitahidi zaidi kuweza kumwahi mtoto ili asije akapoteza maisha. Kwa hiyo cha kwanza kitakachofanyika kama mtoto atakuwa kitovu cha mtoto kimetangulia, yule mtaalamu wa afya anakuwa anapima mpigo wa moyo ya mtoto, anaangalia mpigo wa moyo ya mtoto kama yanakuwa yapo ama mtoto amefia tumboni. Kama atajiridhisha kwamba bado mapigo ya moyo ya mtoto yapo, mtaalamu huyu wa afya atatakiwa kumfanyia huyu mama operesheni ya haraka sana, ama operesheni ya dharura kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anamuwahi huyu mtoto. Lakini tofauti na pima mapigo ya moyo ya mtoto, mtaalamu huyu wa afya atatakiwa kuweza kufanya vipimo kupitia ile njia ya mama kuweza kugusa kile kitovu na kuhakikisha kwamba kuna damu ambayo atakuwa anahisi damu kama inapita pale kwenye kile kitovu, na hii pia itakuwa inaashiria kwamba mtoto huyu bado yupo hai na operation inakuwa inahitajika kufanyika kwa haraka kwa ajili ya kumuokoa mtoto.
Lakini mbali na hivyo, kama itakuwa kutakuwa na hakuna mapigo ya moyo ya mtoto, kwamba mtoto tayari ameshafia tumboni kutokana na kichwa kitovu kubanwa, wataalamu wa afya wanashauri ama wanachokifanya huwa wanamzalisha mama kwa njia ya kawaida kwa ajili ya kuepuka kumpa mama kovu na wakati mtoto amekwisha kufia tumboni. Lakini kama mtoto akuwa bado yupo hai, kama nilivyosema awali kwamba operation itahitajika kufanyika. Kwa hiyo kuna njia nyingi ambazo zinaweza zikatumika kuweza kuzuia tatizo hili lisitokee. Wale wamama ambao wanakuwa hapo kwenye hatari ya kuingia kwenye tatizo hili, wanatakiwa kuweza kuangaliwa kwa karibu zaidi na wataalamu wa afya ili wasije wakaingia kwenye tatizo hili. Kwa mfano wamama ambao nimesema hapo kwenye hatari ni wale wamama ambao vitangulizi vya watoto wao sio kichwa sio kilichotangulia, labda miguu ndio imetangulia ama ni uso ama ni vitu vingine ambavyo nimeshavitaja awali. Watu hao wanatakiwa kuangaliwa kwa karibu sana na wataalamu wa afya, na wenyewe pia wanatakiwa kuwahi hospitali ili kipindi chote cha uchungu, toka uchungu utakapoanza wawepo wao wameshafika hospitali, lakini na waweze kukaa kwa kipindi chote kwa ajili ya kuangalia kwa karibu. Lakini watu lipo kundi jingine, kwa mfano chupa imepasuka kabla ya uchungu, hawa ni watu pia ambao wako kwenye hatari, kwa hiyo wanahitajika kuweza kuangaliwa kwa karibu. Lakini kuna watu wengine, kwa mfano tumesema maji mengi yanayomzunguka mtoto inaweza kawa ni sababu. Kwa hiyo watu hawa wanahitaji kuangaliwa kwa karibu ili kuweza kuzuia uwezekano wa kitovu kutangulia, na kama itatokea basi waweze kuweza kupatiwa matibabu ama kuweza kupatiwa msaada wa haraka ili kuweza kuwahi na kuhakikisha usalama wa mtoto. Lakini watu wengine kwa mfano ambao uchungu umetokea kabla ya wakati ambao tunaita premature labor, mtu amepata uchungu labda ana wiki 34 ama chini ya hapo, hawa wana uwezekano mkubwa sana wa vitovu kutangulia. Kwa hiyo wanahitaji kuangaliwa kwa karibu zaidi na wataalamu wa afya ili kuweza kuepusha tatizo hili. Lakini pia kwa mfano watu ambao wana mimba za mapacha wanahitaji pia kuangaliwa kwa karibu, sababu wenyewe pia wana uwezekano mkubwa wa hali hii ya kitovu kutangulia kuweza kutokea. Kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na mada hii na mada nyingine zinazofanana na hizi, tafadhali nikuombe uweze kuacha swali lako sehemu ya maoni hapo chini na mimi nitaifanyia kazi. Na kama una mada yoyote ambayo ungependa ya afya ungependa tuizungumzie kwenye channel hii, tafadhali naomba uweze kuacha mada yako hapo chini na mimi nitaweza kuifanyia kazi.